Ya Kilimo, Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba swali langu sasa lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini kama ifuatavyo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Israel zilikubaliana kushirikiana kuanzisha programu ya kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati kwa mafunzo ya kilimo mifugo nchini Israel. Lengo la programu hiyo ni kuongeza ujuzi na maarifa juu ya teknolojia za kisasa. Kuanzia mwaka 2015 hadi sasa, jumla ya vijana 261 wa Kitanzania wamenufaika na mafunzo ya kilimo kupitia shirika la ushirikiano la kimataifa la Israel, Ministry of Foreign Affairs Israel Agency for International Development Cooperation kupitia AgroStudies. Wizara imeanza kuwatumia vijana waliohitimu mafunzo kwa vitendo nchini Israel kupitia programu ya BBT na Block Farm, ambapo wanapata fursa ya kushirikiana vijana wengine uzoefu wao kutoka nchini Israel. Hadi sasa jumla ya vijana 79 walioshiriki mafunzo nchini Israel ni miongoni mwa vijana 812 walio kwenye mafunzo ya kilimo biashara katika vituo atamizi. Baada ya kipindi cha mafunzo watapata fursa ya kufanya kilimo biashara kupitia mashamba ya pamoja ya Block Farm chini ya BBT.
Mheshimiwa Cosato David Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na majibu ya serikali, na naomba kutumia nafasi hii kwanza kuipongeza serikali kwa maana Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mambo ya Nje kwa programu hii ya kuwajengea vijana uwezo na mafunzo ya ziada, na pia kupongeza serikali hususan Wizara ya Kilimo kwa kuwajumuisha hawa vijana 79 katika programu ya BBT. Hata hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Spika. Swali la kwanza, kwa kuwa Mheshimiwa Spika, vijana hawa tayari walishasoma vyuo vikuu na wengine vyuo vya kati na wakapata ujuzi wa ziada huko Israeli. Je, serikali kwa maana ya Wizara ya Kilimo iko tayari sasa pamoja na kuwahusisha kwenye BBT kuanzisha hiyo programu ya mashamba makubwa block farming kwa kuwapa tayari, kwa kuwa tayari wenyewe ujuzi wanao tayari, hawa 79 wanatumika kule, lakini hawa waanze kabisa kazi. Swali la pili, kwa sababu serikali imetenga fedha nyingi na inajenga miradi mingi ya umwagiliaji ambao bila shaka itahitaji wataalamu katika kuiendesha, katika kuwasaidia wakulima wetu. Je, serikali iko tayari kuwatumia baadhi ya vijana hawa kwa mfumo hata kuwalipa japo posho ya kujikimu ili wawasaidie wakulima wetu katika hii miradi mikubwa ambayo imetekelezwa hususan kule Mtula?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cosato Chumi kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza, vijana wote ambao wanaenda Israel kwenye sekta ya kilimo mazao, wapo wengine ambao hawaendi kwenye mafunzo ya sekta ya kilimo mazao, wengine wanaenda kwenye mifugo na maeneo ya namna hiyo. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye sekta ya kilimo mazao tumeanza kuwa incorporate kwenye program ya BBT kama nilivyojibu kwenye swali langu la jibu langu la msingi, lakini wapo ambao tayari wanafanya shughuli za kilimo ambao tumeanza kuwatambua sasa hivi wanafanya shughuli za uzalishaji katika maeneo yao, na tumewaingiza kwenye component ya pili ya program ya BBT ya kuwapa grants na mikopo nafuu ya asilimia 4.5. Kwa hiyo tumeshaanza kuwatambua na kuwaangalia. Kuhusu swala la kuwatumia kama extension officers, Mheshimiwa Spika, nitaka tu niliambie bunge lako tukufu, kuanzia mwaka ujao wa fedha na tutakapoleta mabadiliko ya sheria ya umwagiliaji na ugani hapa ndani ya bunge lako, tunaangalia namna ya kuwatumia vijana walioko mashuleni kwenye program za extension ambao wanafundishwa katika vyuo vyetu vya kilimo, lakini vile vile vijana ambao wanajishughulisha na shughuli, wana utaalamu wa kilimo, ili kuanza kuanzisha kampuni binafsi za extension services kwa wakulima na waweze kutoa huduma za namna hiyo.
Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi. Naishukuru serikali kwa majibu. Mimi nilikuwa naona, je, serikali haioni kuwa sasa shule zetu za sekondari za kata zimekuwa na wanafunzi wengi wasiopata kuendelea na masomo ya juu, na kwa hivyo vijana hao wangekuwa sehemu moja ya kuwajengea uwezo wale wanafunzi walioko shuleni kwa kuanzisha mashamba madogo ya majaribio na mafunzo katika shule hizo katika kanda na wilaya zetu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria kama Kama ifuatavyo. Sasa hivi kuna mchakato unaendelea wa mapitio ya sera ya elimu, na mimi nishukuru Wizara ya Elimu kuweza kuchukua component ya agriculture kuwa sehemu ya mapitio haya ya sera. Mawazo kama haya tutaendelea kuyapokea na siwezi kutoa commitment sasa hivi kwamba tutaanza kuweka mashamba darasa katika kila sekondari, lakini ni wazo na nashukuru na sisi kama serikali tumelipokea.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa mafanikio makubwa ya kilimo Israel ni yale ya kibbutz community farms, na vijana wa Tanzania waliofanikiwa, nadhani hayo ndio pia wanaenda kujifunza. Je, serikali iko tayari sasa kutumia vijana hao kuwarejesha katika maeneo yao ya vijijini, kwa sababu Watanzania wengi na karibu wote ni wakulima wadogo wadogo, ili wanufaike?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mama Shally, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, majibu ya msingi na maswali yaliyouliza Mheshimiwa Cosato, namna ya kuwatumia vijana hawa ni lazima tuwe tuna mfumo wa ugharamiaji, kwa sababu huwezi kutaraji kumpeleka kijana kijijini ukamwambie katoe elimu bila kuwa na mfumo wa ugharamiaji. Tumepokea mawazo ya waheshimiwa wabunge na wadau wengi wa sekta ya kilimo, namna ya kuwatumia vijana walioenda Israeli, walioenda nje, lakini wapo vijana ambao wamesoma katika vyuo vyetu, wamesoma kilimo na wana utaalamu wa kilimo cha kisasa, lakini bado wako mtaani. Kwa hiyo kama wizara tunapoenda kupitia mapitio ya sheria ambayo tutaileta ndani ya bunge lako tukufu ya Irrigation and Extension Services, tuta incorporate component ya vijana ambao wana elimu ya extension, namna ambavyo watatumika na namna gani tutakuwa na mfumo mzuri wa ugharamiaji wa huduma zao.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wilaya ya Kahama haijanufaika na mradi wa BBT na kwa kuwa halmashauri ya Msalala sasa tuko tayari kupokea mradi huu kwa vijana wetu. Je, ni lini sasa Mheshimiwa Waziri utafika katika halmashauri ya Msalala ili tuweze kuanzisha mradi huu? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Idi kama ifuatavyo. Kwanza, wizara iko tayari kushirikiana na halmashauri yoyote katika nchi yetu ambayo iko tayari kutenga eneo la kilimo kwa ajili ya mfumo wa block farm na kwa ajili ya mfumo wa BBT. Mfano mzuri ni halmashauri ya Makete ambayo wameamua kutenga 10% yao kuwakopesha vijana, na sisi wizara tukawapatia pembejeo kwa maana ya mbegu za bure kwa ajili ya kilimo cha ngano. Kwa hiyo nihamasishe waheshimiwa wabunge, nyinyi ni wajumbe wa baraza la madiwani, ni wajumbe wa kamati za fedha, tengeni maeneo na muwe tayari kutenga sehemu ya 10% za halmashauri kuwasaidia vijana katika maeneo yao, na sisi wizara tuko tayari kuja kusupport initiatives za namna hiyo.
Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, swali la nyongeza. Mheshimiwa Amandus Chinguile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nchi yetu imejaliwa wahitimu wengi wa vyuo vikuu kila kona, wakiwemo kule Nachingwea. Je, serikali inachukua vigezo gani kuwapeleka hawa vijana wetu ambao wametapakaa nchi nzima huko Israel?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Nachingwea kama ifuatavyo. Cha kwanza, hii program inakuwa coordinated na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na taasisi ya Ministry of Foreign Affairs ya Israel for International Development and Cooperation. Mara nyingi serikali huwa inatoa window na huwa kuna utaratibu maalum ambao unatumika namna ya kuwapata vijana wanao apply na kuweza kwenda kushiriki katika window za namna hii. Lakini tumekutana na ubalozi wa Israeli hivi karibuni na kujadiliana nao namna ya kuboresha mfumo wa kuwapata vijana, kwa sababu wapo vijana ambao wana apply kwa ajili ya kwenda kufanya jambo A, wakifika kule wanajikuta wamekuwa committed kufanya jambo jingine tofauti na kile ambacho walitarajia. Lakini tumeongea na ubalozi wa Israeli, tunaendelea nao mazungumzo tukishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje, badala ya kuwasafirisha hao vijana, tunavyo vituo vingi katika nchi yetu, ushirikiano ule wa utaalam tuweze kuutumia ndani ya nchi na waweze kuja kuweza kutusaidia ndani ya nchi yetu.
Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali.